Pili, mchezo ulivyotazama wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, vitu gani leo umeviona kwenye mechi ya leo? Karibu sana.
Nimeenjoy kwa sababu tuna pointi tatu, lakini sikufurahia kwa sababu goli moja. Sishazoea kumpa mtu goli 7, goli 5, goli 4, goli 3. Kwa hiyo nafikiri sio mie tu, wana Simba wengi wamefurahi, lakini furaha yao sio kubwa zaidi kwa sababu wamepata goli moja. Muhimu pointi tatu, tunafurahia pointi tatu kupata nyumbani, kwa sababu kuna mtu alishindwa kupata hizo pointi tatu nyumbani.
Kuna mtu eh? Eh.
Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba sisi tumeambia, sisi tukisema kwa Mkapa hatoki mtu tunamaanisha, au sio bwana?
Eh.
Kwa tumemfunga Bravo goli moja, pointi tatu muhimu.
Sawa.
Kwa tutamfunga tena kwao kwa sababu hawana kiwango cha kutuzuia tusifunge hata kwao. Kwa pointi kubwa ni kwamba tumewaona leo kucheza nao, tumefurahi kidogo. Kwa hiyo viongozi na makocha wajue sisi tumefurahi kidogo kwa sababu tunataka tuone goli nyingi zaidi kwa Mkapa tena. Nyumbani sasa tufunge mtu goli 4, goli 5. Ili next time akaambiwa anacheza na Simba awe ana hofu ya kuja huku.
Kweli eh?
Yes.
Nini leo kimefemea kidogo goli zisipatikane mbili tatu nne, wakati unaangalia mpira ulikuwa unaona nini kinakosekana pale?
Kwa upande wangu Ateba angeanza, tumekosa magoli kipindi cha kwanza. Yaani sisi mechi tulikuwa tunamaliza kipindi cha kwanza. Ateba amekosa pochi la wazi, Ahoua. Kuna makosa tunayofanya. Kwa hiyo point kubwa nafikiri kocha ameona na atafanyia kazi makosa ambayo ameona leo, lakini muhimu kwanza ni point tatu, kwa sababu achana na yote, tukikosa point tatu tungemlaumu hadi kocha hadi wachezaji, lakini muhimu tumepata point tatu na tumezuia. Kwangu mimi Musa Kamara ni man of the match kwa siku ya leo. Amefuta penalti, amefanya save kama 4 za magoli kabisa.
Ndio.
Yema, kuna faulu moja ya mwisho ile, kama ukiwa kipa ambaye uelewi unafanya nini katika kwa mlingoti, ujue lazima kuna watu wameokota mbili jana kwenye
Yeah. Ukocha kwenye Tunakuja swali linalofuata ni hapo. Yaani kwanza kabla ya wenzetu jana, leo Ahmed Ally kapewa mechi, lakini mashabiki wamejaza uwanja. Hamasa imepanda. Wana Simba mmegwaya sana leo. Kwa nini?
Hatujagwaya kwa sababu gani? Nikwambia leo kuna matukio. Unajua sisi mechi nyingi tunazoziana hapa, wengine wanatoka mikoani, watu wengi sana wanatoka mikoani. Unakuta leo kuna tukio la uchaguzi. Kwa mtu amejiandikisha Morogoro, ukimwambia asafiri leo, au amejiandikisha Dodoma, ukimwambia asafiri leo, it means ni kwamba Dodoma kajiandikisha sehemu fulani kupiga kura Dodoma, hawezi kuja kuangalia mechi huko. Kwa hiyo it means ni kwamba sisi tuliacha leo tukio la kitaifa lipite, kwa sababu kuna tukio la kitaifa ambalo ni muhimu sana katika hizi mechi. Ndio maana leo wamekuja watu ambao wako Dar es Salaam tu, kwa sababu wanajua wanapiga kura asubuhi, afu then jioni wanaenda kwenye game. Lakini mtu ambaye anakaa zaidi ya masaa 9-10, unakuta hawezi kuwahi game. Kwa unakuta watu wengi sana wamekata tiketi. Kwa tiketi ukiangalia ni asilimia nyingi zimeuzwa, lakini waliohudhuria ni wachache, kwa sababu kuna tukio la muhimu sana zaidi ya mpira. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wamekaa wamekuani, wameshindwa kuja Dar es Salaam kwa sababu walikuwa asubuhi au mchana, mtu anapiga kura afu anashindwa kubidi waangalie kwenye TV. Kwa leo ukiangalia watu wengi wanaangalia TV ni wengi kuliko waliokuja uwanjani kwa sababu ya tukio la tukio lilikuwa ni muhimu sana.
Ndio bana kupiga kura. Kabisa, kabisa, kabisa. Bwana, Yanga hii itafungwaje? Yanga hii inafungwaje? Watu wameimba mpaka nyimbo na hawajui Yanga inafungwaje, lakini michezo mitatu mfululizo Yanga anapasuka hapa Dar es Salaam.
Yes.
Jana Al Ahly ya Florent Ibenge wameonyesha namna Yanga inavyoendelea kufungwa.
Yes.
Nini kinawasumbua watani zako?
Mdomo.
Ah, mdomo kuza kichwa.
Ni mdomo ndio umewaponza.
Kilomolomo.
It means unajua mtu ambaye anajua football, yeyote anajua football, anajua tu kuna sehemu nitafunga. Yaani mtu yote tu anajua hilo swala. Kwa wao walikuwa wanaamini na kuna watu walikufuru sana.
Kaita malaika, wanataka malaika sasa.
Wale ndo kwa sababu Mwenyezi Mungu ajaribie.
Wameponza. Mungu bado hajaleta malaika.
Mwenyezi Mungu ajaribie. Ka nani nyuki tu wamewasumbua, malaika ikoweza. Nyuki tu mkampa mtu goli 3. Kwa sababu mpaka leo tuseme Azam, Tabora na Al Hilal, si ndio?
Mpaka leo. Al Hilal Omdurman. Ndio.
The best team ni Tabora.
Why? Kwa nini?
Kapata goli 3.
Ah.
Mwingine anapata goli 2, anapata goli 1. 3 kapata. Kwa Tabora.
Tabora ni bora kuliko Al Hilal Omdurman.
Kwa upande wangu Tabora kapata 3. Yaani kaingia kaona mara 3. MBR kaokota 3 nyuma.
Tatu kunyavu.
Sasa kwa wasiana. Tabora the best.
Nyuki hatari.
Mimi nimempa 4.
Umempa 4. Tabora umempa 4.
Sasa.
Kwa hiyo Simba ni bora zaidi ya Tabora na Yanga, si ndio?
Yaani Yanga akimfunga Simba ni nje ya uwanja. Kwenye pitch Tabora hawezi kumkomboa. Kwa viongozi wakiweza tu kucheza nje ya uwanja, Unaona mapenalti sio ngapi mtu anako refa hadi kaka. Leo angalia leo. Marefa ambao ni ma professional. Ile alocheza nani ya huwa Sudani ile alomgusa mtu ile. Ile ingekuwa refa kibongo ile hatoi penalti.
Kweli?
Sinakwambia kwa sababu ile tukio lilifanyika ndani ya sekunde moja. Mtu kaka mguu, mtu kaka mguu, refa akamwambia tena kwenye penalti.
Chapu haraka.
Na tumepiga penalti na tumekubali. Kwa hiyo ingekuwa kocha wa kibongo. So Arajiga ni very smart. Wengine waliobaki ni mtihani.
Mtihani.
Yaani mtu anaangalia, hii penalti nimeiacha, kwa hiyo na huku niangalie penalti nyingine niache. Huku mtu kakata sio, na huku ngoja niache kidogo. Kwa hivyo. Kwa hiyo watuzidi huko.
Nyimbo hiyo nje ya uwanja.
Watuzidi huko. Yaani huko ndo watuzidi. Lakini ndio maana tafsiri yake ni nini? Simba atafika robo finali, wewe ufiki. Kwa sababu kule wanakuja marefa wengine ambao hawajui huyu Yanga, hawajui huyu Simba, hawajui huyu nani, wanacheza mpira. Kwa una faili, mtoka na faulu. Sasa nini? Sio Gamondi kafukuzwa, sio tatizo.
Hizo na waamuzi.
Wenyewe tu.
Bwana Tunda, Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Kabisa.
Wewe na brother, wewe na kijana wako na mdogo wako Harmonize kidogo hapa katikati ulipiga cover ngoma yake, akaenda kwenye Instagram akaandika mambo mengi na akakuambia brother, bwana brother, napelekana pabaya brother.
Pabaya.
Mmemalizaje lile jambo au likoje? Au ilikuwaje, ni serious ilikuwa au alikuwa naye anatania?
Mimi ndio utani. Hata kama yuko serious. Sio tatizo. Mimi rafiki yangu ndugu yangu Mo Dewji. Kulipa milioni 200, 300.
Sasa mbona uogopa kupeleka pabaya?
Sio hata yaani hizo swala lote la kihela. Haliwezi kunipiga chenga.
Simu moja.
So simu message tu, simu milioni 200 kwa Mo nitaka nipige simu. Sitajizalilisha. Toa message tu. Bwana jamaa ataka milioni 200.
Tajiri. Hujaongea naye hata mara moja. Tokea pale, yani kama washikaji wewe na Harmonize akupigia.
Nani? Tunaongea na tunapiga story. Siku moja alinitisha ambia, sikia nikwambie. Hiyo nyimbo bwana nimepewa hapa barua kwamba nadaiwa milioni 300. Kwa tusaidiane kulipa. Nikamwambia sawa, mimi nilipe ngapi na wewe ulipe ngapi? Nakutania, anacheka. Kwa hiyo ni kama jokes, lakini yeye mwenyewe anajua football, anajua kwamba nyimbo yangu ipo kuna muda itakuja kufutika au itakuja kuvunjwa na matokeo ambayo Yanga atakabiliana nayo. Kwa point kubwa sasa hivi ajipange atoe nyimbo nyingine, kwa sababu nyimbo ile tena kusema inafungwaje na washafungwa, kwa hiyo ime expire. Mimi kuna ngoma ambayo nimefanya na Simba ambazo nimewataja kina Ajibu kina nani, ambayo at least kuna vipande vinakufa, kuna vipande vinakuja. Yeye atoe tu ile Yanga hii unaifungaje, atoe ile tu. Afu mstari mingine vile tu ya nani kampa nani kampa nani, lakini vile vile atoe tu ile basi.
Kile kiitikio kidogo tu ndio kimeharibu.
Sasa pale ndo kazi lakini kwa kinatuuzi kiukweli.
Watu wakifunga narudia kule.
Imetuuzi.
Inafungwaje kupenda ile kitu? Story.
Kwa nini wewe kama timu wewe usifungwe?
Sama alihalalisha ifungwe timu.
Ina maana kuna kitu unakitegemea mpaka Yanga ifungwe.
Ina maana
Sasa wewe mtu wa football wewe usema ufungwi. Mimi ndio maana kila Yanga ikifungwa mimi nawauzi. Naingia studio muda huo na rekodi muda huo na achia ngoma muda huo.
Sasa unaenda studio. Sio kasema hicho kitu.
Jana shatoa.
Ngoma inatembeaje?
Sasa
Tupitishe kidogo sisi tunabana mambo mengi kwetu bana.
nenda kule utaona. Sababu mimi mpaka sasa hivi nikiuma kidogo au Yanga ameniloga.
Tupe ladha kidogo bana. Kama una hizo ndio maguroga wao.
Hamna hizo utani. Na mtu kama Ally Kamwe ananitania sana.
Nataka naingia hapo kwa Ally Kamwe. Mbona unaniwahi leo?
Ananitania, ananitania.
Anakutania nini? Timu yake mbona inafungwa?
Ananitaniaga tu. Yaani timu ikishinda, sasa hivi sijamuona.
Kingi.
Sasa hivi hawezi kuonekana.
Sasa hivi unamtania wewe sasa.
Kwa hiyo sasa hivi yani kazi anayo. Mimi simpigii simu wala simpigii message. Mimi anakutana mimi Instagram.
Unachafua sana.
Tutakutana kule kwa sababu hana heshima ya maneno. Unajua ukiwa msemaji lazima uwe na heshima ya maneno.
Unabakiza maneno.
Yaani usimalize kwenye football, usimalize maneno. Angalia Man City wanaumizwa.
Watu mashenyeta tu.
Lakini kwa nini watu hawazungumzii Man City? Sababu hawajaongea kitu.
Sababu wana maneno mengi.
Maneno. Yule msemaji utafikiri yeye ndo Pacome pale katikati.
Akawaponza.
Yaani yeye naye au yeye ndo Diarra. Kumbe yeye ni msemaji tu anazungumza kwa ongea maneno ya football. Kwa sababu ujue sisi tulivyo, hata msemaji wetu mimi nikutana na Madiali, Madiali anaongea utani lakini akiwa kwenye football anaongea football. Sio tena.
Msemaji wa kafu.
Lakini ukiwa unaongea tu kwa sababu unaongea maneno kwa point mara ya mwisho maneno yako mwenyewe yanakuhukumu. Leo sisi hapa lazima tunaonyesha mfano afu nakula mbili.
Fresh.
Yaani point kubwa lazima uwe na mipaka ya maneno. Hata kama unakuwa maneno Usiongeze chumvi wala usipunguze.
Bwana Ahmed Ally mmempa mgeni rasmi leo.
Kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuongea kitu na kikafikia. Mimi naomba leo kwa sababu kitu kikubwa ambacho alijaza uwanja ni kupisha tu swala kubwa la kitaifa.
Kura. Mechi zinazofuata hapa mtapasua hapa.
Unaniuliza nini?
Unaona eh?
Niulize mimi kama kuja jaa.
Nikuulize wewe.
Kama kuja jaa.
Wakati mechi ijayo.
Kwa sababu watu wana move kutoka mbali wanafuata Simba. Kutoka Mwanza, kutoka ngapi? Mtu anachukua ndege anawahi hapa kabla siku moja kabla. Sasa unakuta tukio la kupiga kura ilikuwa asubuhi leo, mechi jioni saa 10.
Achana nayo. Imenitosha leo shoot.